Tunawasha Baraza Media TV.
Watazamaji wa Baraza Media TV, kipenda ite Baraza Media. Tumepata mgeni ndani ya studio zetu. Atatuambia anaitwa nani na anafanya nini. Karibu ndugu, tuambie unaitwa nani na
Jambo kwa wote, naitwa Jonathan Buju, Son of God. Niko artist wa gospel music, nafanya muziki ya Injili pour la gloire de Dieu. C'est ça.
Okay, unafanya muziki ya gospel.
Ndio.
Bajene wengi pour le moment wanapenda kufanya muziki profane, wengine wanaita hivyo ama secular music. Mbona ulichagua kufanya gospel?
Kwanza mimi nachagua kufanya music gospel parce que najua music gospel ndio imefanya niokoke leo pia. Nilikuwa nasikiliza watu wengine wanafanya music gospel parce que nilikuwa mdunia kama wale wa jeune wengine. Alikuwa anajicomporter mbaya, kuwa ndani ya mavitu ya mapombe, kufanya vitu kadhalika. Nilikuwa nasikia music ya gospel ya watu. Tena kwetu nyumbani tulikuwa nafanya music, ndio maana imefanya leo nikuwe nafanya music gospel juu ya kuhubiri injili, juu ya kufanya kuwin souls kwa Bwana. En fait, njo kitu imeacha nifanye vile.
Okay.
Tena mimi najua wa jeune, mimi naweza kuwa na facilité ya kuapprocher wa jeune parce que na mimi niko jeune, najua comment najicomporter.
Vraiment.
Muziki yangu mimi nataka ni orienter kusasa moja yenyewe naweza kugusa wa jeune hivi tuweze kugagner souls kwa c'est ça.
Vraiment, kuganye maame.
Ma âme, c'est ça en fait.
Okay. Na nilisikia miziki yako yenye unafanya, bon, ni tofauti na mamiziki zingine, ni kama rumba, ni kama donc ni miziki ingine iko kama afrobeat. Ni gospel lakini iko kama afrobeat, kama rumba hivi. Ni style gani ile unafanya bwana Jonathan?
Nipate pesa vanity, yeah. Nipate bibi vanity, yeah. Niwe na gari vanity, yeah. Kila kitu kitapita, kuwa na Yesu ndio ofa. Alisema tafuteni kwanza ufalme na mengine yote mtazidishiwa. Natafuta pesa na tochi na bado sijalipa kodi, masumbuko imejaa moyo wangu na mimi nina baba. Oh my God, hear me. Oh my God, help me. Without Jesus yote ni bure, aliye na Bwana anarithi ufalme. Without Jesus yote ni bure, aliye na Bwana anarithi ufalme. Alijitoa. Nimechanga style, ukiona ukisikia rumba, ukisikia afrobeat, tunachanga style ya music, lakini lengo ama purpose imebaki moja tu.
Yeah.
Message katikati ya nyimbo ni tu
Maneno yenye iko mule ndani.
maneno mnisamehe kwa Swahili yangu, lakini yeah,
No, naweza mix hata na French kidogo lakini Swahili.
maneno yenye iko munyimbo ni évangile, ku évangéliser, c'est-à-dire la parole qui se trouve dans la chanson, c'est la parole de Dieu. Tunapima ku évangéliser kupitia hii style ya nyimbo.
Vraiment.
Unajua style inaweza kuwa mbalimbali, lakini parole ya Mungu inabaki moja tu.
Yeah. Parce que nilishtuka kidogo sana nilionaga mavideo zako nikasema huyu bwana ukisikia maneno ni maneno ya evangelisation, muziki ni wa gospel, lakini style una dance, style una the way unaimba iko like ni secular music
Unaangalia, lakini huko watu wanataka fanya tu gospel music kukua kind moja hivi, tunaona ya zamani sana gospel music ni cheap, inabidi tunafanya music tu, tunaimba kama vile tunalala.
ya zamani sana. Unalala unasinzia.
Hakuna gospel music naendelea pia, tunaangalia music inaendelea na mastili zimekuwa mingi, lakini ya muhimu ni tu ku garder message en fait.
Oui. Vraiment.
Unachunga message unapisha katikati ya nyimbo, message ya kupitishia watu wengine, c'est le plus important. Style, ça fait rien en fait.
Vraiment.
Ouais.
Ulianza kariere yako muzikali wakati gani?
Nilianza uimbaji kutoka tangu nikiangali mtoto, kwa sababu kwetu nyumbani tuko na hii grace, niseme grace, neema, Mungu atufanyia neema, watu wote wanaimba nyumbani, so yeah, watu wote wanaimba kwa nyumba.
Neema. Oh, kwa familia yenu nyie wote mnaimba? Mko wangapi kwa familia yenu? Watoto wa kwenu?
Nimezaliwa katika familia kubwa sana. Ni kubwa sana, so nikikuwa nataja peut-être watu wengine na mimi naweza sahau kuwataja.
Okay. Ndio.
So lakini nimezaliwa katika familia mkubwa sana.
Okay. Nono, wa baba na mama wanaweza kuwa wangapi?
Tuko nyingi tu, tuko nyingi.
Tuko wengi?
Yeah, tuko wengi sana.
Okay, sawa sawa. Na nyinyi wote mko na kipaji ya kuimba?
Yeah. Yeah, la plupart de nous on chante, la plupart des gens chez moi, kuko évangéliste wenye wanahubiri, wenye wanaimba.
Okay. Ndio.
So gospel music tu.
Gospel toujours. Okay. Na nilisema ulianza carrière musicale wakati gani?
Mimi kwanza kama artist gospel professionnel en fait, depuis 2017, kutoka 2017 ndio nimeanza kukuwa artist gospel.
Mm. Mm. Okay. Solo artist.
Yeah, solo artist, but nilikuwa katika group aussi Christian Flag Band, mais mwenye group tu nilikuwa nafanya music vile, lakini hivi sasa niko a solo lakini.
Mhm. Mm. Na je, hauko mu Christian Flag Band ama unafanya carrière musicale yako atake artiste solo, lakini uko kwa group bado ama umetoka na we?
Yeah, niko kwa group. Unajua group iko na comment on dit, kuko ma règlement d'ordre mu group, iko na statut yenye inaonyesha kwamba ukiwa mwimbaji mu ile group unaweza pia ukafanya music nje na opérationnel na wewe na group inaweza kusupport vile.
Mhm. Oui. Mm. Mm. Yako personnel. Ndio.
Njo ni mu cadre hii, mais ukiona sasa please niko peke yangu parce que group iko hatufanye répétition vi ma covid et tout.
Mm.
Lakini niko tu mu groupe, mais je fais aussi des trucs en solo, mais hii ya solo ina apparaître plus parce que ni mimi peke yangu en fait, ouais.
Vraiment. Na uko Canada, unaishi Canada, Montreal.
Ndio.
Uko mzaliwa wa nchi gani? Umetokea kwa nchi gani ya Afrika?
Nimezaliwa Kongo, niko Mkongomani.
Uko Mkongomani.
Nimezaliwa katika, kama unasema province na Swahili.
Province, jimbo.
Jimbo la Ituri.
Oui.
Nimezaliwa katika jimbo la Ituri, mu ville, nasema ni mji wa Bunia, c'est-à-dire ouais.
Jimbo la okay. Vile ni muji. Okay.
East of Congo.
Sawa. Na Kongo ndio ulianzia carrière yako musicale?
Yeah, nianzia kuimba Kongo, lakini kuanzia music atake artiste solo a solo nikaanzia hapa Canada.
Mm. Mm. Hapa Canada. Okay.
Ouais.
Ulianzia carrière yako unasema Kongo.
Yeah.
Sawa. Na
Nilianzia kuimba Kongo, lakini carrière musicale comme en tant qu'artiste à solo nilianzia Canada.
ndio.
Ouais.
Na ulitoka Kongo direct ukakuja Canada ama umepita wapi?
Nilipita Uganda ndio kisha nikakuja hapa.
Mhm. Uganda uliimba pia?
Uganda nilikuwa naimba tu kanisani na ndugu ya
Mkwaya? Okay. En fait, niliona kwa Facebook yako unasaidia watoto manguo, vitu fulani. Ilikuwa ni wapi na nini imekupush ufanye ile tendo la kusaidia?
Kwanza asante juu ya question.
Mm.
Unajua à part ya music niko na foundation inasaidia yatima.
Mm. Okay.
Na hii video uliona nafikiri ilikuwa Burundi.
Okay.
Tulifanya project Burundi kusaidia wayatima.
Mm.
Na kitu imenisukuma kufanya hiyo kitu, unajua kwanza mimi ni yatima, sina baba sina mama, ni yatima.
Mm. Mm. Oh, pole sana.
Asante.
Mm.
Njo inakuwa kama motivation ya kufanya nisaidie watoto yatima.
Oui. Mm.
Unajua nimepitia hapo, nimejua kama ni difficile pour un enfant orphelin kwenda school, kwenda kupata chakula.
Ni ngumu. Yes. Mm. Mm.
So ndio ni motivation inafanya nipime kuwasaidia watoto.
Mm.
Tena tunaomba kwa watu wenye wanataka support hii project.
Mm.
Mlango iko wazi, mkuje tusaidizane. Unajua inaweza pata vision peke yangu, lakini haimaanishi kwamba mimi naweza maliza kila kitu.
Mm.
So mlango iko wazi, mwenye iko na souci ya kusoutenir watoto wa yatima, karibu sana.
Ya kusupport, yes. Fondation inaitwaje?
Fondation inaitwa Jonathan Buju Foundation.
Mm. Oh, jina lako eh?
Kwanza nimeivaa, ndio nimeivaa.
Ndio hiyo umevaa? Okay.
Kwanza tena tutaweka shop very soon, shop yetu ya tutakuwa nauza ma produits za fondation toujours juu ya kusoutenir œuvre.
Ma za fondation. Mm.
Tutakuwa nauzisha ma hoodie, ma masque.
Mm.
Bientôt itakuwa en vigueur, itaanza tumika.
Mm.
So na mimi nadhani mtabajulisha tu itakuwa.
Ndio, tutajulisha.
Yeah.
Wewe unafikiri kwa sababu ya mazingira magumu umekomalia, kwa kuwa yatima, Ndio imefanya wewe kusupport wale wengine watoto ambao ni yatima.
Ndio, Ndio, pia kama mimi natoka kukuambia hapa sasa, mimi ni yatima, mimi najua
ugumu wa maisha ya mtoto yatima.
wala mimi najua ugumu jinsi gani ni ngumu kwa mtoto yatima kwenda shuleni kupata chakula ni ngumu sana. C'est pourquoi nimedécider kuwa nasaidia watoto yatima avec
Umesema ile video nimeona ni watoto yatima ambao umesaidia Burundi.
Ndio.
Lakini wewe ni mzaliwa wa Kongo.
Ndio.
Je, Kongo pia mnasaidia wengine ama ni Burundi peke yake?
Ndio, tunasaidia kwanza foundation ilianza Kongo, ilianza Kongo, tunafanya kazi Kongo, Kinshasa, tunafanya kazi Ituri, East of Congo, tunafanya kazi Uganda.
Na Uganda pia?
Na Uganda tunafanya kazi.
Na mnasaidia watoto huko?
Ndio, tunasaidia watoto.
Na unapataga pesa aje za kusaidia? Bon, ni kikundi cha watu au ni wewe unasaidia mara nyingi ama kuna watu wanakusaidia pia?
Souvent,
Oui, enda kwa Kifaransa.
Souvent, on n'a pas vraiment de sponsors ou de partenaires. Nous faisons ça avec nos propres moyens. Mais de temps en temps, il y a des gens qui viennent nous aider. Mais on n'a pas vraiment de partenaires qui nous aident d'une façon constante. C'est-à-dire tout le temps, tout le temps, ils sont là. Hatuna kwanza, tunapiganisha peke yetu.
Kakamua peke yenu.
Ndio.
Wow.
Yeah.
Na sasa ukipata watu wa kusema wa support ile foundation, je, mlango uko wazi ama?
Ndio tunataka vraiment watu wenye iko na hii roho, Mungu akikugusa, tunataka support watoto wa yatima kwa Burundi, Congo, Uganda, mlango ni wazi. Vous êtes tous les bienvenus. Nous faisons toujours appel aux gens de bonne volonté de pouvoir nous joindre. Et ensemble.
Na Ni yatima peke yake ndio mnasaidia? Kuna watu wengine mnasaidia, labda walemavu, wajane, wamama wenye hawana mabwana ama watu wenye wana matatizo? Ni yatima peke yake?
Ah, hii ni une bonne question. Kuko watu wengine pia tunasaidia, lakini tunajibazia sana kwa yatima, lakini haimaanishi kama hatutasaidia wengine. Tunasaidia pia wale watoto wenye waoni, wa les aveugles, Wenye Vipofu.
Oui. Vipofu.
Tunasaidia vipofu, tunasaidia walemavu pia tushawasaidia. Tunasaidia watu hata wa
Na mnawalipia shule, mnawanunulia nguo, mnawafanyia nini zaidi mnawafanyia?
Tumeshajenga masomo kwa watoto, tumesha support kazi ya ujenzi kwa masomo zingine zingine, Tunawanunulia matol kwenye watoto wanasoma, tumesha support.
Kwenye wanasomea.
Tumeshafanya kitu nyingi tu.
Na pesa unayosapoti hao watoto yatima ni pesa ambayo unatoa kwa muziki wako tu ama unafanya pia kazi nyingine ya mikono na kusaidia kupata pesa?
Aya, tunapima tu kutumika tu kidogo kidogo. Tuna muziki yangu, nikifanya muziki par exemple, muziki haileti kabisa pesa, lakini au moins 25% ya pesa nikitoa kwa muziki naweka kwa fondation.
Sana vile. Turudie kwa upande wa muziki. Nini ilikuinspire ufanye muziki wa gospel? Je, kuna mwimbaji ambaye amekuinspire? Je, umezaliwa kwa familia baba alikuwa mwimbaji, mama alikuwa mwimbaji ama ni imekuja tu hivyo ghafla?
Gisi nikwambia mwanzoni hapo, nimezaliwa katika familia sisi wote tunaimba. Tunaimba, kuko wenyewe wanahubiri. So parce que déjà nous, chez nous, Kipaji, ouais, c'est ça, kipaji à la maison, tous nous avons une grâce.
Ni kipaji, ni talent. Iko.
Il y a la musique chez nous, mes frères, mes grands frères, ils chantent déjà.
Ouais.
So niliwafuata pia. Lakini kusikiliza watu, nasikiliza tu wanamuziki tu.
Okay. Lakini kwa wanamuziki, nani mwanamuziki ambaye wewe unapendelea sana kufuatilia?
Kupendelea ni ngumu parce que nasikiliza wanamuziki nyingi tu Tanzania, Congo, Espagne, Burundi, Partout nasikiliza.
Uganda. Okay. Na watu tutegemee nini kwako Bwana Jonathan kwa miaka 2 iko mbele, miaka 2 3, tutegemee nini kwako kama vile Jonathan upande wa muziki?
Ah, tunakuja tu, tunakuja. Najua Mungu atatenda, tutafanya kitu kubwa sana. Tunatayarisha ma concert kubwa, tunatayarisha albamu yetu ya pili. Tunatayarisha kitu nyingi tu, itakuja tutafanya makolabo na wasanii wengine wa gospel ya nchi zingine kama Nitawaambia tu baadaye.
Okay. Yaani tutegemee mambo mazuri kwa hii miaka miwili mitatu iko mbele yetu.
Mazuri ya mambo mazuri sana.
Sawa. Unafikiri mambo ya corona imeathiri career yako ya muziki?
Ya, corona imetusumbua kidogo.
Hakuna maconcert, hakuna mikutano.
Hakuna concert, watu kwa nyumbani, hakuna mkutano. Kulikuwa ma project zenye ningepasha
Kuwa nazo.
perform ama ma invitation, lakini ilikuwa ngumu tena.
Yeah.
Ningepasha hivi, ningepasha deja enda Kenya juu ya media tour, vile ma corona et puis les aéroports ne sont pas, c'est ça, avec tout ça
Oui, oui, oui. Ma airport zinafungwa.
imefungwa, ma restrictions za mingi imeacha vraiment vitu haiendi jinsi ingepasha enda.
Yeah. Najua Bwana Jonathan, uko na mambo yako mengi ya kufanya, tusichukue muda wako mwingi, tunakaribia fika mwisho wa interview yetu.
Asante.
Na wewe kama mwanamuziki, hakuna kazi yenye hii umetoa siku hizi, labda video mpya, ngoma tu mpya yenye tunaweza tukasikiliza, ama ni zile bado zenye umefanya kitambo?
Tumeachia ngoma, acha niseme kama Tanzania nasema.
Na ngoma umerelease siku hizi?
Ngoma kama Watanzania nasema tumeachia ngoma.
Umeachia ngoma, yes, mpya.
Yeah. Nimeachia ngoma mpya inaitwa Only You God. Iko tayari YouTube.
Okay.
Sur toutes les plateformes de téléchargement, unapasha enda unaicheck. Iko na wiki moja, one week since to release.
Oh, iko na one week? Wow.
So inaendelea vizuri tena, muendelee muicheck, muione. Mimi najua mtabarikiwa.
Nataka, nataka. Oh, no, no, nataka Yahweh. Oh. Mwanzo kulikuwa na neno, neno ilikuwa ni nuru, nuru iliyong'aa gizani, anayeitwa Bwana Yesu Emanueli, Mungu pamoja nasi. E Bwana wangu ni muhitaji, nataka nikuimbia maisha yangu yote, mimi nikuabudu.
YouTube yako inaitwa
YouTube yangu inaitwa Jonathan Buju, Instagram Jonathan Buju, niko na page d'artiste inaitwa Jonathan Buju Son of God, Twitter Jonathan Buju.
Okay.
Yeah.
Na tupatie basi kakapela kadogo tu kwa kumalizia interview yetu, tupatie kakapela kadogo ka hiyo wimbo wako mpya ambao umetoka. Na tunawaomba pia nyinyi mnaotazama hii interview, endeni kwenye account ya Bwana Jonathan tusupport kazi yake. Umesikia iko na initiative nzuri, iko na mipango mizuri kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, kusaidia wajane. So endeni kwenye account yake ya YouTube na platform zingine, msubscribe pale na msupport kazi yake. Na ikiwa ungeweza kusupport hata dola 20, 50, donc $20, $30, 50 kwa kusaidia wale watoto, Jonathan iko pale, atatuachia email yake na details zake, tutazitia pale kwa hii video, usupport na wewe kwa kusaidia maisha ya hawa watoto kule Afrika.
Yeah.
Basi kwa kumalizia, tupatie kipande kidogo cha wimbo wako mpya.
Mwenzenu mimi napenda penda mia, mimi ninataka maisha takatifu, mimi nahitaji taka, mimi ninataka maisha takatifu.
Wow, wimbo mzuri sana, mzuri sana.
Yeah.
Nataka taka mie.
Takamia. Voilà.
Wow, watazamaji wa Baraza Media TV, tunafika mwisho wa interview yetu. Tulikuwa na kijana mchapakazi ya gospel, mwimbaji wa gospel kizazi kipya, anafanya kazi nzuri sana. Endeni kwenye akaunti yake ya Facebook, ya YouTube, mcheki kazi zake, ni kazi nzuri sana, naamini mtazipenda. Na karibu Bwana Jonathan ndani ya studio zetu, na hii ni mwanzo, lakini tutakuita mara tena.
Asante. Merci beaucoup.
Na pia tuna studio na tuna makamera ya kisasa.
Ndio. Oh.
Ukipenda kupita ndani ya studio zetu kuja kufanya hata wimbo moja, video moja, unakaribishwa.
Nitapita vraiment, nitapita.
Nafikiri umeona studio zetu jinsi zilivyo.
Nimeona ni pazuri sana, nimefurahia.
Karibu mara tena.
Nimesikiliza ngoma mbili tatu, nimependa.
Ukapenda. Asante sana. Uko na message unaweza patia watu wawili, marafiki zako wawili watatu, tunamaliza interview yetu.
Message tu asante kwa wote wenye mnatuona Ona kwa hii sasa tunawapenda sana, Mungu awabariki na mzidi kufuata hii channel yetu, mzidi kusupport hii channel Baraza Media, mzidi kuisupport.
Baraza Media.
Inatusaidia sisi wasanii wa gospel, wasanii wote, na Mungu awabariki sasa.
Asante. Tulikuwa na Jonathan Buchu ndani ya studio zetu. Kwaherini.
Baraza Media TV tunakuletea habari mbalimbali za kukupasha na zenye kukuelimisha, ziwe za kimichezo na burudani. Usikose kufuatilia Baraza Media TV, sauti ya wote.